Karibu tena mpendwa, na wewe msikilizaji unayetufuatilia katika chaneli hii ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu, popote pale ulipo, napenda nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo unapoungana nasi kusikiliza mfululizo huu wa vipindi vya kutambua dalili za mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu Kristo. Na hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya pili mpendwa, tumesha kwisha kuwaleteni sehemu ya kwanza ambapo tuliweza kuona dalili ya kwanza, ambayo dalili ya kwanza tulisema kwamba ilikuwa ni udanganyifu. Maana watu wengi katika siku ya leo wanadanganywa sana, wanapotoshwa, wanafuata njia ambazo sio sahihi. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba nina furaha kubwa sana kuweza kuungana na wewe katika siku ya leo, maana ujumbe kama huu na nyakati kama hizi tulizo nazo huwa hauhubiriwi makanisani, watu hawaambiwi pendwa, hawaonyeshwi jinsi ya kusoma na kuzitambua dalili za mwisho wa dunia. Na ndio maana wengi wenu siku ya leo mnaishi kana kwamba dunia haitaisha. Yaani mmeishi maisha ya kwamba dunia itabakia hapa milele yote na kwamba sisi hapa duniani ndio nyumbani kwetu. Nataka nikuonye mpendwa, ewe mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale ulipo, nasema hivi, mwisho wa dunia umekaribia. Hapa tulipo tunaishi katika nyakati za mwisho, ni nyakati hatarishi sana sana sana. Na kwa hiyo kama ulikuwa haujui kusoma hata dalili moja au hauwezi kutambua hata dalili moja, pendwa, nilishakwambia mwanzoni, sehemu ya kwanza ya mfululizo wa vipindi hivi tuliongelea dalili moja tu. Na mpendwa, kadri Roho wa Mungu anavyotuongoza ni kwamba tuendelee kukuonyesha tu dalili moja moja, na sio tuweke mambo mengi kwa wakati mmoja. Tunakufundisha tukuonyeshe mpendwa, macho yako ya kiroho yapate kuona na masikio yako ya kiroho yapate kusikia na akili zako zipate kutambua yale ambayo yanatukia katika dunia hii ya leo. Wewe usikae kama hawa watu wengine wanaosema ni mataifa yenye nguvu, acha wana silaha kubwa. Pendwa, hayo yote yana maana katika maisha yetu sisi ambao ni wasafiri katika dunia hii ya leo. Mtazamaji, ninakusihi sana ili kwamba uweze kushare ujumbe huu na ndugu na jamaa. Mpendwa, tunaishi katika siku za mwisho, yaani tunaishi katika saa ya mwisho, saa na dakika ya mwisho. Haujui ni leo au ni kesho, wiki ijayo au maybe 5 years ahead, kwamba hautakuwepo duniani hapa, au haujui lolote linaloweza kutokea. Japo pendwa, itakiwa tuweze kusoma dalili kama vile mama mjamzito anapoona dalili fulani, na sio yule ambaye hajajifungua. Maana mdada ambaye labda amebeba ujauzito kwa mara ya kwanza, hata dalili zikija yeye hatatambua ni nini. Labda awe amesoma akatambua au amefundishwa kaelewa mambo haya. Sasa na wewe tatizo, hawajakwambia chochote, you know nothing. Kwa hiyo unapoona haya yote, wewe umekaa pale tu unaimba, unakula viazi, chipsi mayai, kuku na nini na nyama, sijui unafanya biashara, unakimbilia kuwa tajiri na unashindwa kuzisoma dalili na kuzitambua. Na hapa wengi ndipo wanapojikuta katika hali ya kutatanisha. Pendwa, katika siku ya leo tumekuletea sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi hivi vya kutambua dalili za mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya pili mpendwa, kama nilivyosema sehemu ya kwanza, kama kuweza kuifuatilia vizuri, nimesha iweka hapa mtandaoni.
Unaweza kwenda ukasikiliza. Kwa hiyo wape ndugu na jamaa, ili kwamba na wao wawe na uwezo, hata mpendwa, hata waweze kujua hata kitu kimoja, maana wasianze kutangatanga, wasianze kupotoshwa. Unaona, hawa wahubiri wanawaletea mahubiri ya hofu na woga, wakiwaambia oh, Yesu anarudi kesho, kula nyasi, funga mfe, mfanyeje? Hawa wote ni wajinga, wapotoshaji wakubwa. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo tumekuletea sehemu ya pili. Sehemu hii ya pili mpendwa, ya kuweza kutambua dalili za mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo, maana anarudi, ujio wake wa pili ndio tunaongelea hapa mpendwa. Leo au siku hizi tulizo nazo, ni wazi kwamba tunasikia mambo mengi ya kutisha, mambo mengi ya kutisha kila sehemu ya dunia. Mpendwa, ukiangalia kwa mfano bara letu la Afrika, vita imekuwa inaendelea katika sehemu mbalimbali, yaani ni fujo, ni fujo, ni fujo karibia kila sehemu, ikiwa ni Afrika ya Mashariki, ikiwa ni Afrika sehemu kusini mwa Afrika, ikiwa upande wa Afrika ya Kaskazini, iwe Afrika ya Magharibi, utaona kwamba kuna fujo, yani mara mapinduzi ya kijeshi, mara nini, yani mambo ambayo hata we mwenyewe unashindwa kuelewa. Na sio Afrika tu, uende Mashariki ya Kati utakuta Palestina na Israeli, utakuta taifa la Irani, wale ambao hata wamwamini Yesu Kristo wameamini katika miungu yao, na imekuwa ni mambo ya udini. Watu wanakwambia hao sio udini, ni nini? Pendwa, kuna udini pale, kuna Uislamu na Ukristo. Tuache kuwa tunaficha ficha mambo. Wewe unasema wewe haujui kitu, haujui kitu nini? Aliyekwambia ni nani? Na wewe mwenyewe kafanye research, utaona kuna watu ambao wamekuwa katika vyama hivi vya Hamas vya kigaidi, wanajua wanawafundisha nini, kwamba mchukie kila Mkristo, wakuone wewe kwamba ni wakuchinjwa na kuuliwa. Halafu wewe unakuja kusema Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo ni Mungu mmoja. Mungu gani wewe? Mkristo gani wewe? Unamwamini Mungu gani? Maana Mungu tunayemwamini sisi tunajua ni Mungu Baba ambaye tunamfahamu kupitia Yesu Kristo. Hauna Yesu, hauna mwana, hauna baba. Sasa wengine ambao wanasema wana Mungu na hawamtaki Yesu wanaenda kuzimu wote, jehanamu. Wanaenda jehanamu, mpendwa. Sasa katika siku ya leo mpendwa, tuende kusoma neno, maana tunataka tusome au tukuletee dalili ya pili. Dalili ya pili mpendwa, ambayo wewe ukiona sio we mtu wa hofu wa kuti, yani unaanza kujificha chini ya uvungu wa kitanda, yani unakuwa na hofu kiasi cha kufa mtu. Unasema oh, dunia inaniangukia leo, nitakuwa wa nani? Oh, angalia sijaoa, angalia sijapata pesa, angalia sina nini, angalia sina kile. Maana wengi wenu hata injili za watu, watumishi wengi siku za leo, angalia walivyo wapotoshaji. Watu wakubwa, nasema wenye majina makubwa sana nchini mwenu hapo ulipo, hata iwe Canada, iwe Marekani, au uende nchi za Ulaya huko, uende Australia. Pendwa, ukemee mambo ya ushoga, utasikia nchi fulani zinakwambia tunakuzuia, hauwezi kuingia kwenye nchi yetu. Maana wapo wahubiri wakubwa ambao wamesimama wanasema mambo ya ushoga haya, mambo ya magayism na malesbianism kwamba ni ya kishetani, na hao wanazuiliwa katika mataifa fulani, wanawaambia hapa hautaweza kuruhusiwa kuingia katika taifa letu. Mfano Australia imemzuia mtumishi mmoja ambaye anaishi katika taifa la Marekani. Kwa hiyo utaona kwamba mpinga Kristo yuko kazini. Tunaishi katika nyakati za mwisho, na wewe mpendwa umekaa, tunaenda ni kuimba kanisani kama vile wewe dunia hii itabakia hapa milele yote. Wewe unaambiwa kalete pesa, chuma pesa, utuletee sadaka, unakimbia tu almost 24/7. Wewe unakimbilia sadaka na vikumi. Pendwa, hayo yote ni takataka kama hujapata Yesu wa kweli. Ujumbe wa leo tunakuletea mpendwa, ni sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi vya kutambua vizuri dalili za mwisho wa dunia na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Je, ni dalili gani? Nilisema dalili ya kwanza mpendwa, aliyosema haya sio maneno ya mtu, sio maneno ya kwangu ambayo nimeenda nikasoma au nikasomeshwa nikapewa. Hapana mpendwa, nasoma katika maandiko matakatifu hapa. Maandiko matakatifu, yaani maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Wanafunzi walipotaka kujua mambo haya yatatokea lini, maana walikuwa wamemwonyesha uzuri wa hekalu, wa majengo yale, wanamwambia angalia alivyo mazuri. Oh, kama wewe hivyo unavyosema leo, angalia New York City ilivyo nzuri sana, angalia Toronto City ilivyo nzuri sana, angalia London, angalia sijui wapi, sijui sehemu nyingine zozote zile, kama ni Johannesburg au ni Pretoria, pendwa, wapi sehemu Sydney, huko kote, au Moscow, kwamba ni nzuri sana, ina mambo ya kifahari. Angalia Roma aliko Papa Francis, kwamba ni sehemu nzuri sana. Angalia majengo amejenga ya kifahari. Sasa Yesu akawaambia kwamba wapendwa, acha niweke wazi kwamba haya yote mnayoyaona hakuna jiwe ambalo litasalia juu ya jiwe. Haya yote yatabomoshwa. Na wewe magorofa unayoyaona, magari mazuri unayoyaona, ana vitu vingi vya thamani ambavyo vimewapeleka wengi, vimewapotosha wengi kutoka kwa Yesu. Oh, uwe tajiri, labda una plani za kuanzisha hata kiwanda cha kutengeneza sijui ndege sijui nini. Mpendwa, nakwambia hayo yote ni ya kitambo, ya kitambo, maana huu ni mwisho wa dunia. Dalili tunaziona na tunazisoma, tunatambua. Kwa hiyo mimi napoona mnaanza kulialia, vita taifa fulani inavamia, Irani imerusha makombora, imerusha hizi wanaita drones na ballistic missiles kutoka taifa la Irani mpaka taifa teule la Mungu Israeli. Watu wengine mnaanza hata kwenda kujificha, mnasema hata mwaka huu usilimi, acha kulima ufe kwa njaa mpendwa, acha mwaka huu usifanyi kazi, nimeshaona dunia imeisha. Wewe soma neno uelewe neno la Mungu mpendwa. Acha hapa tusome sasa maandiko matakatifu tuone yanasemaje mpendwa, maana tunataka tujue dalili ya pili. Dalili ya kwanza Yesu Kristo alisema ni udanganyifu, na watu wengi mmedanganywa siku za leo. Mnawafuata wanadamu, mnawaamini wanadamu, mnadhani kwamba mnamfuata Yesu, lakini nataka nikuibie siri kwamba mpendwa, hapa ulipo sio mahali penyewe. Lazima uwe ndani ya Yesu Kristo. Yaani ukinywa maji ni Yesu, hata ukila chakula ni Yesu, maana pasipo Yesu hakuna uzima. Hawa wanaojiita maprophets, madokta fulani, dokta fulani, nabii fulani, dokta fulani, mtume fulani, askofu fulani, nabii fulani, sijui ni majina makubwa ya kuwatisha ninyi. Mpendwa, sisi sote mbele za Mungu ni kitu hiki kimoja, hakuna cha mtu ambaye atakudanganya. Oh, nina upako, nina upako mwingi kuliko wewe. Uliupata kwa nani? Sote tunapokea kutoka kwa Mungu, na wote lazima ni sehemu za mwili mmoja, wote tunaujenga ufalme wa Kristo. Lakini hawa wapotoshaji wanaujenga ufalme wa shetani au wanajenga ufalme wa kwao wenyewe. Sasa ndio maana na wewe unatakiwa ujue kuzisoma dalili tulizonazo. Je, hapa ulipo hakuna udanganyifu? Dalili ya kwanza. Sasa tusome neno la Mungu tuone dalili ya pili. Dalili ya pili inayoashiria kwamba huu ni mwisho wa dunia umekaribia na ujio wa pili wa Yesu Kristo umefika. Mpendwa, wewe useme hujaoa, haibadilishi chochote.
Useme haujazaa watoto, haibadilishi chochote. Useme umezaa watoto, haibadilishi chochote. Useme hujajenga nyumba kubwa sana, haibadilishi chochote. Useme haujanunua bajaji, haibadilishi chochote. Useme haujanunua bodaboda, haibadilishi chochote. Yaani pikipiki, useme haujanunua nini, haibadilishi chochote. Yaani jambo pekee linalobadilisha chochote ni wewe kujua dalili hizi na kuzitambua na kujiandaa. Wakati na saa hatujui. Ni koja wazi, hakuna yeyote ajuaye siku ile na saa ile, hakuna. Yani hata Yesu mwenyewe, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, alisema wazi, akasema kwamba hata yeye mwenyewe, malaika wa mbinguni, hakuna yeyote ajuaye siku ile na saa ile, mpendwa. Kwa hiyo hawa wanadamu asije akakwambia, na ndio maana Yesu, mpendwa, na hiki ndio kitu watu wengi hawafahamu mpendwa, Biblia hii imeandikwa ili kwamba wewe usipotoshwe, na ndio maana ndio kitabu pekee ambacho kimetafsiriwa kwa lugha nyingi sana kuliko vitabu vingine hapa duniani, ili kwamba wewe mwenyewe ujisomee. Na umeenda ukamaliza mpaka darasa la 7. Sasa sijui kama uliweza kufanikiwa kusoma mpendwa, na kama haukufanikiwa mwambie, muombe Mungu akufundishe mpendwa. Kuna watu ambao ni maajabu, lakini sisi hatuoni kwamba ni maajabu makubwa, maana Mungu yeye anafanya the impossible, yale yasiyowezekana kwake ndio anatenda yeye. Pale ambapo tunaonekana sisi hatuwezi, yeye anafanya. Sasa kama hujui kusoma, mwambie Mungu na kiu na hamu na njaa ya kujisomea neno. Neno sio ukasomewe na mtu. Wanaongeza, wanatia chumvi, watie mchanga, watie sukari, yani wanachanganya vyote alafu wanakupa wewe. Na ndio maana mpendwa, Roho wa Mungu ameniongoza anikuletee ujumbe huu kwa njia rahisi sana, ambayo sio njia, hakuna ugumu wowote. Dalili ya kwanza tulisema udanganyifu. Watu wanakudanganya mpendwa, utaona wanataka wewe ufuate wao, uamini dini yao wewe, yani kila kitu wewe, wao wao wao, yani wao waonekane wako juu yako, na kipindi sisi tunajua tunamfuata Yesu. Sasa wewe unamfuata Yesu. Tusome maandiko matakatifu mpendwa, tuone dalili ya pili. Hapa maandiko yanasema hivi. Kumbuka tunasoma katika vitabu vya Mathayo mtakatifu, Marko mtakatifu na Luka mtakatifu mpendwa, au seme Injili. Kwa hiyo leo, siku ya leo tunasoma hapa Mathayo 24. Pendwa, tusome kuanzia mstari wa 6. Anasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Akasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Amesema nini mpendwa? Amesema kwamba nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita, kana kwamba vita inatarajia kutokea mahala fulani au sehemu fulani. Kwa hiyo dalili ya pili mpendwa, ambaye amesema, kumbuka ya kwanza ni udanganyifu, ambapo alikuonya wewe kwamba usiwafuate wanadamu, mfuate yeye. Dalili ya pili ukiona, amesema mpendwa kwamba utasikia au nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Pendwa, angalia katika dunia ya leo, mataifa yenye silaha nzito sana, silaha za maangamizi, mataifa yenye vifaa vya ajabu sana vya kivita. Mfano Nchi ya Urusi najua iko vitani na taifa jirani tu, na wale ni kama kaka na kaka wale, maana karibia wanaongea lugha moja, yaani walikuwa wanaelewana. Taifa lile ambalo lina silaha kubwa kubwa kweli, hata za zile za kinyuklia. Mataifa haya yako vitani. Hapo ni Urusi na Ukraine, mataifa jirani tu, kaka na kaka, ambao hakuna sababu yoyote. Anayekwambia hawa ambao wamekalia siasa, hey, Urusi ina haki ya kwenda kuivamia Ukraine. Hapana mpendwa, ni ujinga huu, ni ujinga. Maisha ya watu yanayopotea, unadhani kwamba ni mchezo mchezo au ni mizaha? Hakuna sababu. Kwa hiyo wewe na mimi tunaposoma dalili hizi, tunapoziona, tunajua na tunatambua waziwazi, tunatambua waziwazi mpendwa. Hatukai chini tunasema hao ni siasa tu ni nini. Hapana, ameandika akasema, hey, mutasikia habari za vita na tetesi za vita. Angalia, utakuta mfano Rwanda ana Kongo wako vitani au wanarushiana maneno, tetesi za vita. Nenda Sudani, imebadilika ikawa Sudani ya kaskazini na Sudani ya kusini. Oh, nenda taifa teule la Mungu ambalo linarushiwa makombora ya kila aina, na sio muda mrefu. Angalia nchi ya Iran imerusha silaha nyingi za ajabu tu, zile ndege ambazo wanaita drones ambazo hazitumii rubani na zingine silaha wanazoita ballistic missiles zaidi ya 300 vinaruka angani huko. Na ndio sasa wengi wenu mnaanza kupotoshwa na watu hawa potoshaji, wanawaambia oh, uzeni mlicho nacho nini na nini, Yesu anarudi. Pendwa, amesema hivi, musitishwe, usitishwe, maana unaona udanganyifu unazidi kujirudia. Kuna watu watakuja kudanganye, waanze kutishwa, waanze kujificha, waanze kuwa na woga, uishi maisha ambayo ni kama vile mtu amekufa hivi, yaani yuko hai lakini amekufa kufa hivi. Ametuambia wazi, akasema vita na tetesi za vita, taifa litaondoka. Marekani nasema naenda kuichapa Iran. Urusi naondoka inasema naenda kuichapa Ukraine. Alafu wewe umekaa hapo nasema oh, ni political motivation or motives, kwamba hii vita ni ya kisiasa. Motives, political motives za wapi wewe? Hizi zote soma mpendwa, usikae chini, maana ametuambia kwamba haya yote hayana budi kutokea au kutukia, lakini bado ule mwisho haujafika, haujafika mpendwa. Tusome pia katika Marko hapa, Marko 13. Tuanze mstari wa 7 hapa. Maandiko yanasema hivi: nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe, hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mstari wa 8 anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Amesema mpendwa, utasikia uvumi au tetesi za vita. Yaani mtasikia kwanza habari za vita, vita inayoendelea, labda Urusi na Ukraini, labda Afrika Magharibi, kama ni Afrika ya Kati au au labda taifa lolote mpendwa, hata Israeli na Hamas na wanasema eti ni Israeli na Palestina. Hapana mpendwa, ni taifa teule la Mungu inapambana na magaidi. Magaidi. Kwa hiyo vita inaendelea, lakini bado anasema mtasikia uvumi na tetesi kwamba huenda Marekani na Urusi zikapigana, au Marekani na China watapigana. Na haya ni mataifa watu wanaamini kwamba yana silaha za ajabu sana. Na wewe unakaa chini unafikiria hivi hizi silaha ni za nini? Kama wanadamu sio wajinga, wewe unasema ni akili na kuendelea. Ni upumbavu mpendwa, hatuhitaji silaha hizi. Sasa wewe umekaa chini unawaza, unafikiria kweli kwa silaha hizi wakiziachia. Unajua kwenye vita ya pili ya dunia, Marekani ilipotumia silaha zile za atomic bombs huko Nagasaki huko Japani mpendwa, madhara yake yalikuwa ni makubwa sana. Madhara yalikuwa ni makubwa sana. Sasa fikiria, ilikuwa wakati ule, yani hata maendeleo hajafikia hapa tulipo. Wao nadhani kwamba siku za leo silaha zilizopo ni za namna gani? Silaha zilizopo ni za namna gani? Sasa hivi yani wanaweza hata kuletea sumu ambayo inaweza kuwekewa kwenye nguo yako ikakuua wewe, au inakutarget wewe. Mtu anakuja na anakuwa na sumu wewe peke yako hapo ulipo. Kwa maanisha kwamba mpendwa, wanazo silaha hata wanaweza kuchafua hewa yote, labda ikawa ni carbon monoxide. Carbon monoxide. Yani ukivuta tu mpendwa, unaisha mzima mzima, unatembea tu na unaanguka anguka. Kwa hiyo wana silaha za ajabu ajabu na silaha nzito za kuangamiza wanadamu. Sasa mpendwa, tunaposikia tetesi au habari za vita, oh, Marekani sasa wanarushiana maneno na Urusi au na China, oh, Japani, oh, Korea Kaskazini inakuwa inasema tunatengeneza silaha za nyuklia, na watu ambao ni wajinga hawajui hata Mungu, yani wana akili zao ni duni sana, wanasema ndio watengeneze silaha za nyuklia. Pendwa, wakizitengeneza wewe hauna Yesu, utasalimikaje wewe? Kwa hiyo mpendwa, kuna tetesi za vita ukisikiliza kwenye radio, watangazaji wa habari wote wanakuletea habari mbaya mbaya. Oh, huenda fulani, oh, huenda nchi hii, oh, angalia nchi za Uarabuni, oh, angalia Afghanistan, angalia Pakistani, oh, angalia sijui wapi. Matendo ya kigaidi au vitisho vya kigaidi vimeitisha dunia yote. Watu au mataifa haya makubwa makubwa, yani wanakuwa wako macho wakati wote 24/7, maana wanajua wakilala hata kidogo, wakizubaa, wakishangaa, wanajua gaidi atajilipua kwenye taifa lao, na hawa hawa ndio wanawasomba, wanawaingiza kwenye mataifa yao. Nataka kumubadilishe mwanadamu wewe. Sasa mpendwa, akasema kwamba taifa taenda kupigana lingine, ufalme taenda kupigana ufalme mwingine. Akasema utasikia uvumi na tetesi, watu wanasema hey, hivi na hivi, hey, angalieni haya. Lakini mpendwa, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba mwisho bado, mwisho bado, mwisho bado. Lakini cha kujua mwisho bado haujafika, saa ile haijafika, lakini tunajua iko karibu, kwa sababu dalili zinaonekana. Pendwa, dalili ya kwanza kwenye kipindi cha kwanza tulikwambia kwamba ilikuwa ni udanganyifu, kwamba msidanganyike, wasiwadanganye watu hawa, msiwafuate. Sasa hivi anakuambia usitishwe na mambo haya. Oh, vita sijui Urusi ina makombora haya, Marekani, watunze vyote mpaka viwalipue wao. Lakini sisi mpendwa, tunaenda kuzisoma dalili, tunaenda kumfuata Yesu, Maana haya walionayo ni ujinga na akili za wanadamu ambazo sijui zinaelekea wapi. Ndio wanaanza kutisha kwamba oh, Marekani inaweza kusababisha mwisho wa dunia, Urusi inaweza kuifyatua dunia yote. Wewe hapana, dunia haiko mikononi mwa mwanadamu, dunia iko mikononi mwa Mungu. Hata japo shetani anaonekana anajionyesha kwamba yeye ndio anatawala, anaanza kuwavuruga ninyi, anawatisha wanadamu. Nasema hivi, dunia iko mikononi mwa Mungu. Mungu ndo mwenye neno la Mungu, uamuzi wa mwisho. Hayo masilaha walionayo wanaweza kufyatua yasifyatuke, wanaweza kurusha yakaangukia kwenye maji yakaishia hapo, wakarusha yote waliotengeneza, lakini sisi tukabakia tuko hai. Au wanafyatua vinatoa vya kutoa, sisi ndani ya Yesu tunatembea tu, maana tuko ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, hata hayo yote yakituua, yanaua hili ni mwili, physical body, lakini sisi ambao ni nafsi, wewe halisia, haya hayakutishi. Na ndio maana amekuambia wazi, we mpendwa, acha kulialia, acha kusema oh, Mungu wangu sijui akifanyaje, oh, leta amani nini na nini. Amesema mambo haya hayana budi kutokea. Kwa hiyo wewe omba usiombe, amesema ni maandiko matakatifu. Na Mungu huyu habadilishi mambo yake, aliyosema ndio lile lile. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Mungu akisema hapana, hakuna awezaye kubadilisha na kusema ndio. Na ndivyo ilivyo. Amesema haya mambo hayana budi kutokea. Habari za vita hivi vinavyoendelea, mtoane macho nini, mfanyeje mpendwa? Haya yote amesema hayana budi kutokea. Akutokea. Na wewe kama ni Mkristo, wewe ni mfuasi wa Yesu pendwa, na ndio maana nimekusihi, ninaendelea kukusihi kwamba uendelee kusikiliza ujumbe huu, uendelee kufuatilia ujumbe huu, maana na wewe hii inakuhusu sana. Maana kama unamwamini Yesu, kuna portion ya kwako, kuna kipande cha kwako maalumu katika kuzitambua au katika dalili hizi za mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo. Sasa na wewe baki hapa mpendwa, usikilize ujumbe. Tusome tena, maana nikwambia tunabezi sana mahubiri haya katika neno la Mungu, na nikwambia tunasoma katika Injili ya Mathayo, Marko na Luka mtakatifu. Tusome hapa Luka mtakatifu 21 hapa. Tusome hapa Luka mtakatifu 21, tunaanzia mstari wa 9. Anasema hivi, tasoma katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina au ule uvumi, taifa lingine linaona wivu au linaona kwamba lenyewe lina nguvu, lina mamlaka ya kwenda kulivamia taifa lingine, kama vile Urusi au Marekani inaweza kuvamia taifa fulani. Anasema fitina, anasema msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kwa hiyo anakwambia wazi, haya sio mambo unaenda mpaka uende theolojia au ambiwe ufundishwe na mtu. Hapana, unasoma, oh, vita inatokea. Anasema tetesi na uvumi na fitina kwamba hayo yote yatokee, yanatokea. Kwa hiyo nisitishwe, nikae imara ndani ya Yesu Kristo. Maana anasema ule mwisho hauji upesi, sio kwamba mwisho umefika. Anasema kisha mstari wa 10 aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kwa hiyo anakwambia wazi kwamba pendwa, yani ni ujumbe ule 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 wameandika Mathayo, wameandika Marko na Luka, ujumbe ule ule aliosema Yesu. Maana aliwaambia wao, Na kisha wakaandika ili kwamba wewe usome na uelewe na utambue. Hauhitaji kwenda theolojia, hauhitaji kuwa mwanachuo kuelewa au na kuelewa, kuzitambua na kuzifahamu na kuzisoma dalili hizi. Huzuni nilionayo mpendwa katika dunia ya leo ni kwamba watu wengi mambo haya wanaona kwamba haya yaliandikwa miaka 2000 iliyopita au miaka mingi iliyopita. Na vita zimekuwa zinaendelea. Labda unasema hata vita ilikuwepo nchini mwetu ya kupigania uhuru. Babu zetu walihangaika sana wakateseka. Fine, that is no worries. Kweli walipigana vita. Lakini mpendwa, endelea kusoma na kusoma vizuri dalili tulizo nazo. Maana amesema kwamba taifa, yani utasikia habari wewe siku ya leo mpendwa, habari mbaya au vitisho vilivyopo vya au uvumi wa vita ambayo inaweza kuwa ni vita mbaya, zimetapakaa sana. Sijui wewe hapo ulipo kama unasikiliza au unafuatilia taarifa jinsi dunia inavyoendelea, lakini utakuta kwamba kuna uvumi mwingi sana, kuna tetesi nyingi za kutisha kwamba taifa lile lina silaha hizi. Irani inasema ikipata silaha za nyuklia itaifyatua na kuifuta taifa teule la Mungu kwenye ramani ya dunia. Hebu fikiria hawa watu wa taifa hili la Irani si mashetani hawa? Maana taifa teule ambalo Mungu amelitumia kutuletea wokovu dunia nzima ni taifa la Israeli. Sijasema kwamba Waisraeli wote ni watakatifu. Kule kuna Freemason, kuna ma-Illuminati huko, wapo wote. Hata si muda mrefu kabla hawajavamiwa na Hamas ile. Na Hamas. Walikuwa taifa lile walikuwa kwenye maandamano ya muda mrefu kweli, eti wanapinga waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwamba asiweze kuwa na mamlaka kuliko mahakama kuu ya taifa lile. Maana wana mahakama, unajua na mahakama zetu ambazo wanadai kwamba wamesomea mambo ya sheria, wanajua mambo ya haki za binadamu, ndio wanatuchafulia au wanaleta mambo maovu sana katika dunia hii. Wanaruhusu, mahakama imeamua, kwa hiyo rais hasemi chochote, nini hasemi chochote, viongozi wa dini hamna cha kusema. Wanaruhusu ushoga, ni haki ya binadamu. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba rais yule angekuwa au angepewa mamlaka ile asingeruhusu haya mambo ya ushoga shoga na ujinga ujinga. Kwa hiyo ulikuwa unaona kipindi cha maandamano, maana taifa lilikuwa kwenye maandamano ya muda mrefu, watu wanapeperusha bendera za mashoga, na wanasema haki yetu, haki yetu hapa. Unaona sasa mpendwa, ndo wale magaidi wakapata nafasi labda ya kuingia pale, maana taifa limesinzia tu. Na wewe kama unasinzia mpendwa, you are going to be caught by surprise. Wewe utajikuta wewe hauelewi, hautambui hata kinachoendelea. Utaona, utasema ni kawaida, unakawaidisha mambo au matukio yanayoendelea hapa duniani. Pendwa, Yesu ametuonya, dalili ametupa wazi, akasema dalili ya kwanza ni udanganyifu. Akasema dalili ya pili mpendwa, ni habari za vita. Habari za vita mpendwa, vita imetanda dunia nzima, hakuna amani dunia hii. Niambie sehemu yenye amani ni wapi? Na hasa kama wewe umeokoka, unamfuata Yesu Kristo, unajua upinzani uliopo, unajua vita iliyopo sio ya kawaida. Kwa hiyo vita hii mpendwa, hata kwenye ulimwengu wa kiroho inaingia huko huko. Sasa wewe sijui mpendwa umesimama wapi? Sijui wewe unajiandaaje? Sijui wewe unaishi maisha ya namna gani hapo ulipo, hapo ulipo. Maana watumishi wengi siku za leo ni balaa tupu.
Ni majanga tupu mpendwa, maana focus imekuwa ni sadaka baada ya kuandaa kondoo. Wao unaona vitu unasema I don't care, yani fine, unajua dalili zinakuja hapa. Lakini watumishi wengi wa leo, oh, toweni eti matoleo yenu, fanyeni hivi, oh, utajiri mbarikiwe, manabii wenu, oh, uinuliwe, pata visa ya kwenda. Unaenda wapi? Kwa wapi? Duniani, ulimwenguni hapa, sio mbinguni. Na ndio maana hao manabii waambie waziwazi, mpendwa, acheni upotoshaji. Hao ni wapotoshaji wakubwa sana, maana ndio dalili ya kwanza. Na dunia ya leo watu wamejitengenezea makundi makundi, walimu wao wanafuata injili zao. Yaani dunia ya leo ukiambia wanadamu acheni dhambi, wanakuona wewe mhubiri mshamba mshamba hivi, kama vile sijui umetokea wapi. Yaani wanaona injili yako sio ya kileo, sio ya kisasa. Maana na wanadamu wamekuwa wa kileo na wa kisasa. Kanisa limevurugwa, udanganyifu na upotoshaji ni mwingi ndani ya makanisa. Sijaongelea nje mpendwa, naongelea kanisa. Na hivi sasa watu wanaona matukio mengi, mambo makubwa yanayotokea duniani, hawaona kwambia oh, na sasa hivi shetani anabadilisha njia, mfumo, anakuwa analeta msamiati maalum. Mfano katika dunia ya leo, haya machafuko ya hali ya hewa na nini na nini, au unajua mafuriko yanayotokea na mama, watakwambia ni nini? Watakwambia ni climate change. Ndio nawaambia, wanaanza kuambia nye, acheni kufanya hivi, acheni kufanya hivi. Huyu ni shetani, anataka wewe usijue kusoma dalili za mwisho. Dalili za mwisho, vita inatokea huko, wewe unasema oh, ni kawaida bwana, oh nini na nini, oh sijui wazungu walifanyaje, oh sijui wale. Haya yote shetani anataka wewe upuuzie, puuzia uhalisia wa haya matukio haya mambo unayoyaona. Wewe ukae chini, oh unafanya uzinzi wa sherati, wewe ndiye mshirikina, mali ulizonazo unajua umetoa kuzimu, umetoa makafara, umeua ndugu zako, jamaa zako, hakuna amani kwenye ukoo wenu kwa sababu ya uchawi ulionao, ushirikina, mali za ushirikina ambazo wewe unazo. Unadhani kwamba hakuna ajuaye, hata Mungu hanioni. Pendo, nakwambia wewe utajikuta umeshafika kuzimu, jehanamu. Maana dalili tunaziona wazi kwamba Yesu anarudi muda sio mrefu. Anarudi Yesu mpendwa, sio muda mrefu. Ujio wake wa pili hauju, hakuna juae siku na saa. Na ndio maana amesema wewe napona vita hii usianze kuwa mwehu kwa namna moja au nyingine, waanze kuwadanganya na kuwarubuni watu eti Yesu anarudi kesho yake au mwaka fulani. Acheni kutoa siku na tarehe. Huyo Mungu anayekuonyesha sasa. Mungu anabadilisha yeye mwenyewe, maana anasema hakuna ajuaye siku ile, na akusema kwamba kuna mtu fulani ambaye Mungu atamuonyesha siku ya kuja. Hapana, amesema anayejua ni Mungu pekee. Kwa hiyo wewe unataka kutuambia Mungu anakupenda wewe zaidi ya vile anavyompenda mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Wewe hapo ulipo eti ni mtumishi, Mungu amenionyesha mwaka dunia itaisha mwaka gani? Shetani wewe unaenda kuzimu. Shetani, hawa ndio wanakuja kuwa wadanganyifu wa kwanza, wapotoshe mwanze kupaniki. Pendwa, kumbuka hii ni sehemu ya pili, bado kuna sehemu ya tatu. Tutaendelea step by step, hatua kwa hatua, tulikuletea dalili moja moja ili kwamba wewe uweze kuzisoma, angalau ujue hata dalili tano au dalili tatu au dalili ngapi. Mpendwa, sio mambo ambayo ni magumu, ni mambo rahisi sana. Unachohitaji ni Roho wa Mungu. Ila mpendwa, ni kusihi kwamba utubu dhambi zako, andaa maisha yako. Haujui, mimi sijui sana na siku ile, wewe pia mpendwa haujui siku na saa ile. Kwa hiyo kizuri na jambo bora kabisa ni kuwa tayari, Unapoona vita nini, pendwa, hata upitiwe na bomu na kombora na nini, wewe unasema niko ndani ya Yesu Kristo. Kilichokufa ni kiwiliwili, kimwili hiki ambacho kitoa kwenye vumbi. Najua watu hawajajua mtu maana yake ni nini. Mtu mpendwa ni ule uhai ambao Mungu alipuliza ndani yako. Kwa hiyo ule hakuna wezaye kuua, maana ile ni pumzi, the very breath of God. Kwa hiyo hakuna wezaye kuharibu mpendwa, na ndio maana wewe ni roho, sio kimwili hiki. Wengine mnajitazama, hao ni mzuri, ni mrembo. Toka hapo, dunia inaisha. Acha mambo haya kidunia, yaache kuzingua zingua na kukufanya uwe kichaa wa dunia hii. Angalia watumishi wengi wamekuwa vichaa, wanaacha kumtumikia Mungu, wanaacha waimbaji, wanaacha kumwimbia Mungu, wanaanza kuingia nyumbani kwa shetani, na watu wanasema oh, ni sawa, ni sawa. Mbona Yesu hajaenda kaingia kwa shetani akasema anaenda kuhubiri kwa shetani? Kwa shetani. Na kama alienda, anaenda kwa kutangaza ufalme wake. Sasa wewe shetani hajatubu, namwambia shetani unaonekana kama mtumishi wa Mungu. Huyo hiyo, hayo mambo mnatoa wapi? Eti ndio kuwa petipeti watu. Hapana, waambie watubu dhambi, wasipotubu wataangamia. Mpendwa, dalili ya pili amesema habari za vita, tetesi au uvumi wa vita, lakini akasema wewe usitishwe, mwisho haujafika, mwisho hauji upesi. Amesema bado bado bado, lakini dalili zinakwambia kwamba anytime, haujui siku na saa. Yaani usisahau kaneno kanasema siku na saa hakuna anayejua, lakini dalili je, tunaweza kuzitambua? Pendwa, tunaweza kuzitambua kabisa, wala sio mpaka ujue milorongo, sijui kutoka kwa wakina nani, wa Pilato, sijui wakina Herode na nini. Hapana mpendwa, soma alivyoandika akatamka Yesu. Waache kuvuruga sana, soma dalili hizo, wewe ukiziona ujue kumbe ni mwisho. Dalili hizi zinaendelea kujiongeza, zinazidi kuongezeka mpendwa. Sasa mpendwa, kwa mara nyingine tena nikusihi kwamba uwape ndugu na jamaa na marafiki ujumbe huu, ili kwamba na wao waweze hata kujua dalili moja, wasianze kutishwa, wasianze kukimbia kimbia, kutangatanga na kuwa na hofu, bali wawe imara katika Yesu. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina.